Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zinazokuja utakuwa na uwezo wa kupokea taarifa zetu popote pale unapokuwepo bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja pindi tu unapokuwa ukiweza kuhitaji kupata taarifa zetu, basi bila shaka zinakuwa zinakufikia popote pale unapokuwepo. Bana, maoni yako ni muhimu, niandikie hapo chini kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu tukikutana katika uwanja wa comment. Bana, awali ya yote nikukumbushe kwamba sajili bado zinaendelea, hususan katika upande wa klabu ya Yanga. Bado kwanza kabisa, yani ndo kwanza unaweza kusema ya kwamba unaweza kutuliza mtoli, nyama zipo chini, kwa sababu klabu ya Yanga unaambiwa haihitaji kukurupuka kwenye kufanya usajili, bali inafanya maboresho ya kikosi chao. Lakini kwa upande mwingine unaambiwa mambo yamekuwa ni si mambo mara tu baada ya watu kumgombania mchezaji. Hapa nazungumzia Feitoto awagombanisha Falani, hapa ni mchambuzi na Ahmed Ali. Unaona bana. Sasa unafahamu kwamba baada ya mchambuzi na shabiki wa Simba Falani kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaomba viongozi wa Simba kumsajili Feitoto hata kama itawalazimu mashabiki kuchangia, basi wawape taarifa ili waweze kuinaza saini ya mchezaji huyo. Baada ya kuandika ujumbe huyo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alikuja kwenye posti ya Falhan na kushusha ujumbe huu na kuandika, unachokifanya ni kuwagombanisha wanasimba na viongozi wao ili baadaye waonekane wameshindwa kumsajili Feitoto na walikataa kuchangia. Lakini kama haitoshi, hii ajenda umeianzisha makusudi ili kuvuruga utulivu wa wanasimba na kuwafanya wanasimba waache kufikiria kuhusu usajili wao mzuri uliofanyika, waanze kumfikiria Faisal. Tumefanya usajili mzuri sana, lakini kwa makusudi unaleta ajenda za Faisal ili wanasimba wahamishe fikra kwa wachezaji wao wahamie kwingine. Lakini Falani naye alirudi na kumjibu Ahmed Ali na kuandika, kutoa maoni ni kugombanisha viongozi na mashabiki? Da aisee, basi freshi. Alafu mbona kuhusu wachezaji wapya nimetoa credit na kupongeza wote waliosajiliwa, sasa nachonganisha vipi? Kutoa option ni tatizo au hii klabu haitaki maoni? Lakini sakata hilo alikuishia hapo. Ahmed Ali naye akaja kujibu tena kwa kuandika, hautoi maoni kaka, unabadilisha upepo na ili unalifanya makusudi kwa mwamvuli kuwa wewe ni Simba, kumbe una ajenda zako nyuma ya pazia. Unataka kuwatia hofu wana Simba kuwa pamoja na usajili wote uliofanyika, lakini hawawezi kufanikiwa mpaka wamsajili Faisali, na unafahamu kuwa safari hii viongozi wamewapata wachezaji wote tuliowataka, hivyo unataka kutia dosari kuwa tulimkosa Faisali, utaki kuona viongozi wa Simba wanafanikiwa kwa 100%. Unaona bana, shughuli ni pevu kweli kweli huko, watu wameshikana mashati juu ya sajili za klabu ya Simba. Lakini tukirudi katika usajili wa klabu ya Yanga, mapema kabisa Yao Atola Kwasi ameweza kutua Dar kwa ajili ya kuweza kujiandaa na msimu mpya kama ambavyo walitaarifiwa kwamba Julai 8 waweze kuwa wameweza kufika, lakini leo tarehe 6 mapema kabisa yeye ameweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga. Baleke mikononi mwa Mwananchi mapema kabisa. Kuna uwezekano mkubwa wa Yanga ikamsajili mshambuliaji Jean Baleke na kuachana na mpango wa kumsajili Jonathan Sowah. Baleke yupo nchini tangu wiki iliyopita, ambapo taarifa za uhakika ni kuwa Yanga imefanya mazungumzo naye na kukubaliana masuala ya binafsi. Hata hivyo, bado mchezaji huyo ni mali ya TP Mazembe, hivyo wanapambana kumaliza Kumalizana na TP Mazembe. Sowah alikuwa katika nafasi nzuri ya kumalizana na Yanga, lakini ni wazi kile kilichotokea kwa Hafiz Konkoni na Augustine Okwa kimewapa hofu viongozi wa Yanga juu ya kusajili wachezaji mwingine kutoka Ghana. Baleke aliitumikia Simba kwa msimu mmoja kabla ya kuelekea Libya akitolewa kwa mkopo na klabu yake ya TP Mazembe. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yanaendelea mpaka sasa juu ya sajili ya Jean Baleke ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, na mambo yanazidi kuwa si mambo kwa sababu unaelezwa kwamba kuna watu lazima wataondoka kumpisha Jean Baleke ili waweze kupata nafasi juu ya kuweza kupata kandarasi ya huyo moja kati ya watu makini kabisa. Sasa wachezaji wengine wa Yanga wanaamua sasa kuweza kurudi kambini kwa ajili ya kuweza kuungana na washambuliaji wengine. Mshambuliaji kinda wa Yanga Clement Mzize ataendelea kusalia Yanga hadi Juni 30, 2027. Yaani ni maana ya kwamba ameweza kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Na pia kuna taarifa iko hapa juu ya beki raia wa Uganda. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Gift Fred. Unafahamu kwamba Gift Fred amekuwepo kwa muda pale Yanga na kuondoka Yanga kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Habari njema, uongozi wa Yanga umepokea ofa kutoka timu ya Sport Villa kumuhitaji kwa mkopo wa msimu mzima. Hadi sasa bado mazungumzo yanaendelea kati ya Yanga na management ya Gift Fred. Gift Fred ambaye bado ana mkataba na Yanga miaka miwili atalazimika kumsubiri maamuzi ya uongozi wake wa Yanga kama wataridhia ombi lake. Unaona bana. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na Kennedy Musonda. Unaelezwa kwamba mshambuliaji Kennedy Musonda ataendelea kusalia Yanga kwa msimu ujao. Kennedy Musonda atakuwa sehemu ya makubaliano baina ya Yanga na TP Mazembe kwenye dili la kuinasa saini ya John Otos Baleke. Kennedy Musonda bado ana mkataba na Yanga wa mwaka mmoja ambao utatamatika msimu ujao. Kennedy Musonda alijiunga na Yanga dirisha dogo la usajili msimu wa 2022-2023 akitokea nchini kwao klabu ya Power Dynamo. Safu ya Yanga ya washambuliaji itaongozwa na Prince Mpumelelo Dube ambaye inaelezwa kwamba tayari ameshaweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kama ambavyo watu wengi wanaeleza. Lakini kuna Jean Otos Baleke ambaye bado wapo katika mazungumzo ya kuweza kuangalia namna ya kuweza kubakia ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga akitokea kule nchini Libya. Clement Mzize ambaye ameweza kuongeza mkataba kama nilivyoweza kukwambia mpaka 2027, na Kennedy Musonda ataendelea kusalia mpaka mwisho wa msimu huu ambao unaoanza, kwa sababu tayari inaelezwa kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wamekubaliana kwamba waweze kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Bana, hiyo ndo taarifa ama taarifa kubwa ambapo zinaelezwa kwa sasa. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment juu ya taarifa hii ambayo nimekusogezea hapa.